Ushakuwa sawa bwana baby, unapendeza, unang'aa.
Mm. Wewe ndio kioo changu mume wangu. Vipi, nimependeza?
Uko sawa.
Kweli? Sasa mume wangu mimi nishachelewa kazini, hata mzigo ushafika. Kwa hiyo baadaye nishamwachia maagizo dada atakuandalia chai kila kitu. Sawa mume wangu? Sasa daddy, bye.
Njoo, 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 njoo. Unaondokaje hivyo? Si unajua kimoja.
Brighton ushaanza, yani ushaanza.
Kimoja.
Bana mimi nimechelewa kazini ujue bibi. Bwana mimi nishachelewa kazini Brighton, mbona hivyo daddy? Bye.
Kimoja, kimoja.
Kimoja nini bana nishachelewa?
Maria. Please. Wewe nzuri. Kwambia kimoja. Pigie simu rudi.
Unataka chips au chips kavu?
Samahani kaka, naomba nisaidie chakula, nina njaa sana.
Nikusaidie? Kwani huyo mwanaume ambaye amekupa huyo mimba yuko wapi? Mbona unateseka hivyo?
Basi naomba hata kazi ya kumenya viazi kakaangu, mradi nipate kula tu.
Kama ni kumenya viazi, kazi ipo. Karibu tufanye kazi. Na nimefanya hivi tu kwa sababu kwa hali ulionayo nimekuonea huruma.
Sawa, asante sana.
Haya, karibu sana.
Haiko sawa, isiyo sawa, Kibona, Kibona, tabia mbaya. Haiko sawa, isiyo sawa, Kibona, oh Kibona. Awe ni mtu gani una huruma? Sawa binamu cha hamu kinyama, waitaka mfanya kazi yo mjomba kwa shangazi, hapana. Unaleta ujambazi Kibona, nyumbani vitimbwi, vishawishi vingi, mitego ndo mingi Kibona. Unajiona mshindi, uchawi ndo mwingi, ila kumbuka Mungu anakuona. Vumilia Brighton, huenda mtoto ndo namsumbua. Vumilia labda bado hajakuwa Kibona.
Wewe. Unafanya nini hapa? Eh?
Kaka, nilikuja kukuita chai tayari. Sasa nimeona umekaa muda mrefu nikajua umelala.
Kwani usingenisubiria sebuleni?
Chai ingepoa kaka.
Na mbona una wasiwasi?
Hamna kaka, alafu hapo kuna mapovu.
Ah, okay. Nenda kanisubiria sebuleni.
We mzee, unajitafutia kifo chako mwenyewe. Rudi ulikotoka. Huu ni utawala wetu.
Ah, ama kweli dunia ya dawa, ulimwengu mashujaa. Yaani wewe unaweza kuniambia nitoke katika mji mimi? Kwanza kabisa nikwambie, nimekuona kielele chako unapita unarudi, unapita unarudi. Nimekuona mapema sana na nikajua kwamba wewe utakuwa na mwisho wako tu utafikia.
Sikiliza basi nikwambie. Mimi sitishi na mtu yoyote. Na wala sipangiwi mimi njia za kupita. Wala hakuna mtu wa kunipangia maisha kwamba haya maisha haya ndio unatakiwa uende nayo. Hapana. Mimi ndio Mzee Chando. Ukimsikia Mzee Chando ndio mimi. Kwanza sipangiwi maisha na mtu. Alafu sipangiwi njia za kupita. Ulielewe. Alafu katika maisha yangu sio mtu wa kuzungumza zungumza sana, hapana. Mimi vyangu ni vitendo tu. Kawaambie wenzio, Mzee Chando ndiye kishengi katika mji huu. Mjifunge.
Unajidanganya. Unajidanganya wewe mzee. Unajidanganya. Sasa basi, usitafute vita. Rudi ulikotoka. Tena utokomee mzee. Tutakuja kukufanyia kitu tofauti sana. Huu mji wa watu, usiingie kwa pupa. Utarudi umeumia mzee. Usijidanganye, hutuwezi. Huu sisi ndo wenye mji.
Kawaambie wenzio, Mzee Chando kafika mji huu na atafanya visa na kile alichokifuata mpaka nikitimize. Msibabaishe na kitu gani hii?
Kibwana.
Abe kaka.
Hivi kwa nini unaniletea chai umevaa hivi?
Nilikuwa naenda kuoga sana, nikasema nitakuchelewesha, nikuletee kabisa then nikamalize kuoga.
Vizuri, lakini usirudie tena.
Sawa kaka.
Hivi vipi kuhusu shangazi? Maana alikuwa anaumwa miguu. Kaa niko busy busy nikashindwa kufuatilia. Vipi, amepona?
Mama amepona. Lakini kaka, tukiacha ndugu, unajua ni handsome.
Acha utani bwana, kuwa serious.
Kwani kumsifia mtu ni kosa? Kama nimekosa basi nisamehe. Lakini kaka wewe ni handsome kweli. Mwanamke yote kuangalia lazima avutiwe na wewe.
Kibona. Kibona, unalia nini? Eh? Mimi sikukusemea kwa ubaya, sikusema kwa ubaya, nimesema kuwa serious tu kwa utani. Alafu wewe ni mzuri. Unavutia. Furahia basi.
Nimefurahi.
Umalizika.
Nimalizika kaka, nashukuru.
Ya, wewe ni mzuri. Bwana, mimi na wenzangu kazini, nimeshiba. Ika kila kitu sawa, mimi ngoja niwahi sawa? Okay. Ngoja niwahi kazini. Bye.
Sasa hivyo kaka.
Unataka nikuage?
Si unikumbatie.
Ngoja basi ulizike. Binamu.
Kibona nyumbani vitimbwi, vishawishi vingi, mitego ndo mingi Kibona.
Hebu endelea sasa nyumbani, ngoja niwahi kazini.
Vumilia Brighton, wenda utoto ndo namsumbua. Vumilia labda.
Kaka, mimi nikushukuru sana. Maana nimeona kama jua halizami haraka. Yaani jana sijapata usingizi. Nikasema kesho asubuhi ni muda mkili kaka. Kulingana na nini kale kabinti kangu bado hakajaenda shule. Na isitoshe kesho ni mtihani.
Aisee, pole. Kwani wewe mume una?
Kwa swala la mume kaka, mimi ni single mother. Wanaume si mnajijua wenyewe mlivyo.
Nataka nikusaidie kitu kimoja. Yaani una nyota inang'aa vibaya mno. Umeelewa eh? Hiyo nyota yako itumie iwe hela. Uache kufanana kama na majirani wengine wengine hawa kila siku hawaishi kuomba. Yaani imekuwa kila siku ni watu wa misaada tu.
Yaani kaka, nimekuja na mahuzuni yangu hapa na hizi kwanza unanifurahisha. Mimi natamani sana kuwa tajiri. Natamani sana kumiliki pesa. Haya mambo kila siku mambo shida huku, kesho huku, kesho huku, mara watoto wameenda shule, kesho hawaendi. Kwa kweli inaniumiza. Naumia sana kakangu, sikufichi.
Nataka nikukutanishe na watu. Hawa watu ukikutana nao watakupa maelekezo yote na utakuwa una hela. Si umeona mimi? Mimi unaweza kuniona hapa ni mdogo, lakini kwenye ulimwengu mwingine mimi ni mtu mkubwa sana. Kwa sababu kuna namna mimi naabudu. Umeelewa? Sasa nataka nikusaidie wewe na wewe uwe una hela. Wewe una hela tena una nyota kali sana. Ili mradi tu usiwe muoga na ukubaliane na masharti. Ukiweza hilo, wewe ni milionea.
Kaka, sija kuua maana watoto wenyewe na wawili tu mimi.
Hapana, hapana. Sasa dada, vingekuwa vinaua hivi vitu, saizi umeingia ndani. Mimi si ningeshakuwa. Maana na mahusiano nao hivi vitu. Maana na mimi ningekuwa mbaya, ningeshakuwa. Vitu vya viui. Ni namna tu ukiwasikiliza, ukitii maagizo yao. Cha msingi tu kwenye hivi vitu. Na watu ukizungumza nao na wakikupa taratibu zao, uwe msiri. Hilo ndo jambo kubwa. Usije ukamwambia mtu yeyote na usije ukasema kwamba umeshindwa. Ili ni kosa kubwa sana kwao. Nisikuogopeshe, ni vitu vidogo sana. Tuwai. Utakuja kunikumbuka. Twende. Usiogope. Hakuna kitu kibaya. Twende. Twende, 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 twende. Unapiga kelele ndio umekubali masharti?
Hapana kaka. Bora nibaki na umaskini wangu. Msaki, msaki tena msaki kaka msaki.
Hata ulieje hawezi kukusikia huko nje. Nilikwambia uwe na moyo ujasiri na usiwe muoga. Sasa basi, ushajua siri zangu zote. Umeshajua mambo yangu yote. Siwezi kukuacha utoke. Siwezi. Wakuu, na waleteni kafara hiyo. Hiyo damu bado mbichi kabisa. Hiyo ndo zawadi yangu siku ya leo.